Kukayamoto Culture Center ni taasisi ya sanaa na utamaduni inayojihusisha na kukuza, kulinda, kutangaza na kubadilishana utamaduni ndani na nje ya nchi. Tuzo Kukayamoto Awards au tuzo za Kukayamoto awali zilifanyika mwaka 2020. Tuliweza kutoa tuzo zenye muonekano wa cheti katika vipengele 15. Baadhi ya vipengele hivyo ni wimbo bora wa mwaka wa reggae, msanii chipukizi na mtayarishaji bora. Mwaka 2021 tuzo hazikufanyika kwa sababu za taasisi ilihitaji muda kuweza kuboresha vipengele na tuzo zenyewe pia. Kwa hiyo tuka quit kwa mwaka mmoja ambao ulikuwa ni mwaka jana. Mwaka huu tuzo hizi zimerejea tena kwa awamu ya pili, ambapo tumejitahidi kuweka maboresho ya kuweka na kuongeza vipengele zaidi ya 20 pamoja na vigezo vitakavyomwezesha mshiriki ama msanii kuweza kuwania hizi tuzo ama kwenda kuweza kushindana kwenye hizi tuzo. Tuzo za awamu hii zitakuwa katika mwonekano wa aina ya kipekee sana, tofauti na zile za awamu ya kwanza. Tutakuwa na tuzo za trophy katika mwonekano wa aina mbili, yani kuna mwonekano wa vyeti na tuzo ambayo imechongwa, tuzo mchongo. Aidha, awamu hii tutakuwa na vipengele zaidi ya 20 kama nilivyosema hapo awali. Utoaji wa tuzo hizi utakuwa katika hadhi tatu, yani daraja la kawaida, daraja la kati na daraja la juu, kutokana na vipengele vya tuzo hizi. Kwa mfano, labda daraja la juu labda ni tuzo ya msanii bora wa mwaka. Unaona, daraja la chini labda msanii chipukizi wa mwaka wa kike ama wa kiume kwenye muziki huu. Lengo kubwa la utoaji tuzo hizi ni kuendelea kutoa motisha kwa wafanyaji wa muziki huu, kuupa thamani pamoja na kufungua fursa kwa wadhamini pamoja na wasanii kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Tarehe rasmi ya ufanyikaji wa hafla hii tunatarajia iwe Januari mosi mwaka 2023, mwaka ujao, kuanzia saa 1 jioni katika ukumbi wa Best Point hapa hapa tulipo hapa. Muundo wa kuwapata washindi ama washiriki katika kamati kuu ya maandalizi ya tuzo. Kamati kuu ya maandalizi ya tuzo ilishirikiana na watangazaji wa vipindi vya reggae Tanzania nzima kwenye redio mbalimbali ama media house, ambapo kimsingi kamati iliweza kuandaa vipengele, ikaandaa pia vigezo ambavyo vitamwezesha msanii kuingia kwenye kushiriki hizi tuzo. Sasa kazi ya watangazaji wa vipindi vya reggae Tanzania nzima tumewapa vipengele na hivi vigezo ambavyo wao kwenye media zao, kwenye vipindi vyao wanazitumia kwa njia ya kuruhusu simu ama message kwa wasikilizaji watakapoambia bana, labda msanii bora wa mwaka labda vigezo vyake ni 1 2 3. Kwa hiyo msikilizaji unaweza kupiga simu ama message umchague msanii yote ambaye anakidhi kuingia katika vipengele hivyo. Kamati imependekeza mgeni rasmi katika hafla hii ya utoaji wa tuzo awe ni Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa, na tayari tumeshaanza process ama utaratibu wa kumwalika katika hafla hii ya tuzo. Kwa hiyo tutawafahamisha kupitia mitandao yetu ya kijamii, ambapo ukiingia Instagram unaandika tu Kukayamoto Tanzania ama Facebook. Kwa hiyo tutathibitisha hilo muda sio mrefu, maana leo ni tarehe 26 na tarehe 1 siku ya hafla ya tuzo sio mbali kutoka leo.
Kwa sababu wamesema kwamba huu mziki ni mziki mkubwa, lakini inaonekana ni mziki ambao umesaa, yani kwa nchi yetu, yani kama uko nyuma. Lakini kiukweli mziki wa reggae harakati zake zimeanza muda mrefu sana. Ni sasa hivi tu watu wameanza kuinuka inuka, lakini tokea huko mwaka 1990 walikuwepo na mziki wa reggae, Ni hususan katika mkoa wa Mwanza. Wanamziki tu wazuri wa reggae and dancehall, lakini yani wanaonekana kama hawajafanya kitu kwa sababu kulikuwa hakuna watu wa kuwasemea. Mbali na hizi tuzo, kuna chama cha wanamuziki wa reggae na dancehall Tanzania ambacho kimeanzishwa rasmi mwaka huu, kinaitwa Boreda. Kitaenda kusimamia kwa marefu na mapana yake fursa za wanamuziki wa reggae na dancehall Tanzania, hasa katika mambo ya mikopo na mambo mengine yoyote ya kuwawezesha ili waweze kupiga hatua na kujulikana kimataifa zaidi.
Lengo kubwa hasa ni kuendelea kutoa support kwa wasanii mbalimbali, na pia ameshafanyika baadhi ya mambo, kwa sababu baadhi ya wasanii hapa nchini wamekuwa wakiandaliwa maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kufanya show mbalimbali, na wamekuwa wakifanya, Sasa ukilinganisha na mwaka ambao ulipita na mwaka huu, mwaka huu imekuja kitofauti kidogo, kwa sababu hii itakuwa na tuseme na vibe kubwa, kwa sababu baadhi ya vigezo na vipengele pia vimekuwa vingi kwa namna moja ama nyingine. Hivyo kikubwa kwa wale wasimamizi wa radio, TV waendelee kutoa support zaidi katika muziki huu wa reggae, kwa sababu ni muziki ambao ulikuwa unaonekana kwamba umepungua ile kasi yake, lakini muziki ambao bado upo na unafanya vizuri, kwa sababu kuna nyimbo ya muziki wa reggae ambao unaweza ukaicheza muda huo mpaka hivi sasa, lakini bado uko unapata ujumbe mkubwa. Hasa wako wasanii wa muziki wa reggae hapa Tanzania wako ambao wanafanya vizuri sana, na tumeshuhudia pia wakifanya vizuri licha ya kwamba tumekuwa tukiona katika tuzo, baadhi ya tuzo mbalimbali, lakini hii tuzo za Kaa Moto Awards itakuja pia kufanya na kuinua zaidi, kutoa ile support kubwa ya wasanii wa muziki wa reggae nyumbani Tanzania. Hivyo kikubwa, vyombo vya habari viendelee kutoa support zaidi katika muziki huu wa reggae ili wanamuziki wanaonufaiki na kile ambacho hasa wanakifanya.